Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.
Habari za mchana au mambo vipi?
Mambo mazuri, habari za kwenu?
Uko poa? Uko fresh?
Niko fit sana.
Pendeza sana meneja.
Asante.
Kwanza jitambulishe nafasi yako na tukujue pengine wewe ni nani.
Mimi naitwa Francisca Mushi, ni meneja wa biashara kwenye biashara hii ya The A-Spot na pia ni mwanzilishi wa biashara hii. Francisca kama Francisca ni mfanyabiashara, MC kwenye events tofauti tofauti, lakini zaidi kwenye corporate event. Kwa hiyo watu wengi wanaweza wakawa hawajaniona kwenye maharusi, lakini pia nafanya hizo. Na nimekuwa kuwa very inspired na wasichana wanaofanya mambo ya mitindo. Kwa hiyo kwa namna pekee nikaona nifanye kazi na Kismati kuwapa nafasi ya kuja na kuwa nasi kwa ajili ya chakula cha mchana siku ya tarehe 21. Hiyo ikiwa ni part 2 ya mambo ambayo ningependa kuwafanyia. Kwa hiyo tutaanza kwa kuanza kuwa na lunch tarehe 21 katika eneo hili. Kabla sijaendelea na kuhusu hiyo tarehe 21, ningependa pia kukurudisha nyuma kukujulisha zaidi kuhusu A-Spot. The A-Spot kama jina lake linavyosema ni sehemu ya watu wa A's. Kama tunavyojua A, mtu akipata A kwenye mtihani mahali popote ni mtu ambaye afanya kazi nzuri sana. Kwa hiyo hii ni sehemu ya washindi. Kwa hiyo tunaalika washindi wote wa Arusha, watu wote ambao wanajiamini kwamba ni washindi, pamoja na wale wengine ambao bado hawajashinda, kuja A-Spot kujipongeza kwa njia tofauti tofauti. Tuna vinywaji vya aina tofauti tofauti, kama unavyoona kaunta yetu imeshiba kabisa. Tuna vyakula vya aina tofauti tofauti vya Kiafrika na pia vya Kizungu. Tunafanya salad, very healthy salads, kwa sababu unajua watu wengi sasa hivi wako very concerned na mambo ya afya. Kwa hiyo tunajitahidi kutengeneza vyakula ambavyo ni kiafya. Tutapata muda mwingine tukiongea tena, nitakuzungusha kwenye compound yetu. Tuna bustani nzuri ya mboga ambayo tunapata healthy vegetable kutoka kwenye bustani yetu. Tunapata everything fresh na tunajitahidi kuwapa wateja wetu yale mambo wanayoyahitaji kwa wakati huu.
Sure. Kwa nini Kismat Media na sio kampuni nyingine?
Kwa kweli Kismat Media imekuwa part ya maisha yetu kwa muda mrefu. Kama mimi binafsi, kama Francisca, wakati nafanya kazi zangu kule nchini South Africa, nimefanya kazi Namibia, nimefanya kazi Kenya, na nimekuwa nikifanya nao kazi kwa njia moja au nyingine. Wamekuwa wanifanyia matangazo yangu. Pia kama PR consultancy wamenisaidia sana ku brand my name, and even coming up with this brand imekuwa ni juhudi ya Kismati. Kwa hiyo KismatyTV sio tu media ya TV, lakini wanafanya pia kazi nyingi za PR, na nimekuwa nikifanya kazi nao kwa karibu sana.
Sure. Swali langu la kuja lingine, kwa nini masuala ya urembo na sio pengine kwenye mambo mengine kama makampuni mengine yanafanya?
Kwenye suala zima la urembo, naweza nikasema kwa pande mbili. Pande moja ni kwamba kabla hujakijua kitu unakitizama. Kabla hujakijua kina nini ndani unakitizama, unakiona kizuri, alafu ndio unaanza kuendelea na mengine. Unaona? Sasa wasichana wengi wamekuwa wakitizamwa, alafu inaishia hapo. Sasa tunasema je, wewe kama ukishatizama wewe ni mrembo, unatumiaje akili zako zilizo ndani ya kutizamwa kufanya mambo tofauti tofauti kwenye jamii? Kuna mambo mengi sana ambayo tumeona warembo wakiwa wakifanya duniani, ambayo nafikiri ni muhimu sana warembo wetu pia wawe promoted, waweze kupewa nafasi ya kuyafanya duniani. Mambo tu sio tu ya mambo ya tourism, lakini mambo mengine yote ambayo yanatakiwa kufanyika na warembo. Naweza nikwambia kitu kimoja, warembo duniani wamefanya mabadiliko makubwa sana ambayo mimi nafikiri warembo wetu inabidi tuwa promote, sio tu washinde kwenye contest, lakini wafanye mabadiliko kwenye nchi yetu, kwenye mambo ya uchumi, mambo ya maendeleo na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kwangu mimi urembo sio tu ile unachoona kwa picha au urembo wa mwanamke unaoona kwa nje, na uangalie pia kwa ndani.
Yeah, sure. Mwaka huu mashindano yanakwenda kuanza tarehe 27 yanafanyika. Una nini cha kumshauri mkurugenzi wa Kismat hapa namzungumzia Mary, pengine amekuwa na changamoto kubwa, ni mwanamke ambaye anapambana kwa nafasi yake kuhakikisha kwamba tasnia hii ya urembo inakuwa sawa. Una kipi cha kumwambia pengine?
Kwa kweli Mary, naweza niseme kwanza nimpe hongera kujitoa kwenye kazi kama hii. Mtu asikwambie, unajua wanasema Waswahili hakuna shughuli ndogo. Ukiwa na watu wanne unaokaribisha nyumbani kwako inakuchukua akili zote. Mary ameamua kutualika si watu 800 tukusanyike sehemu moja. Kwa hiyo nachoweza kusema kwamba dada Mary, mdogo wangu Mary, endelea na moto huo huo, usiangalie Northern peke yake. Jiulize siku moja utaweza kuorganize mashindano ya Afrika yakafanyika Tanzania. Kwa hiyo mimi nafikiri Mary, uangalie the sky is not even the limit. Uende zaidi ya the sky because ana nafasi hiyo. She's young, intelligent, Ana nguvu nyingi za kufanya hii kazi, na yeye pia, na lazima niseme pia ni mrembo. Kwa hiyo nafikiri hii kazi ni vizuri akiendelea nayo kwa miaka mingine mingi mbeleni.
Yeah, sure. Of course, kwa kumalizia sasa, na makampuni yako mengi sana na pia bado hajaweka mkono kumsupport Mary kwa njia moja nyingine kama kampuni ya Kismat. Una nini cha kuambia makampuni mengine pengine?
Yes, sasa hii nalo ni neno zuri umeniuliza, kwa sababu kwa kweli nimekuwa nikimwambia Mary, kwani tusimfuate fulani, kwani tusimfuate fulani? Ananiambia dada, nimeshaenda lakini mambo hayajaenda ninavyotegemea. Nikamwambia hapana, lakini sisi ni wanawake, tumepewa nafasi kwenye jamii ya tofauti. Lazima tutumie network zetu kama kina mama. Sasa naomba niongee na wanawake wote ambao wanafanya kazi kwenye makampuni. Ni wakati pekee wa kumsupport Mary. Kwa sababu wakati pekee wa kusupport mwanamke anayeshughulikia mambo ya urembo. Tunaomba makampuni yote, haswa makampuni ya mambo ya jamii. Watu wengi tumekuwa tukikazana na watu wanaofanya kama TBL, Serengeti. Hapana. Makampuni mengine ya mambo ya jamii, hata lawyers, hata makampuni ambayo hayatakiwi kusemwa majina, hata makanisa, unajua, tuende zaidi, hata NGOs, tuende beyond makampuni tunazoea kila siku kwamba tunakazana na makampuni yale yale. Makampuni mengine yaone umuhimu wa hichi kitu na kumsupport Mary Kismat.
Bana, mambo vipi mkurugenzi?
Safi, mzima kabisa.
Uko poa? Pole kwanza kwa shughuli na mialiko mbalimbali ya mashindano ya Miss Kanda.
Nishapoa.
Binafsi tuna kitu kikubwa kinakuja tarehe 20 na kubwa ni kuweza kuwapokea warembo ambao wanashiriki Miss Kanda.
Yes. Miss Northern, yeah.
Pengine hili likoje?
Kwa kuwapokea tunapokea tarehe 20 ambayo ni namba 6 Hotel ambaye ni Simon Hotel. Ipo mkabala na Impala au Bush Park. Kwa jirani mwingine ambaye ni maarufu anaitwa Mezzaluna. Kwa hiyo most of people ambao hawajui Simon Hotel au namba 6 Hotel, wakishafika pale maeneo ya Impala wataona bana la Chinese restaurant. Yeah.
Pengine kwa nini umeamua kuwapokea kwa staili hiyo?
Nimeamua kuwapokea kwa sababu sisi Arusha tulikuwa tuna shauku, tuna ile, si nikwambie vipi. Kila mtu anasema lini hamu, yeah.
Hamu.
Wana hamu ya kujua warembo ni lini wataingia Arusha, kwa sababu most of washabiki wa Miss Northern Zone kila siku wamezoea kunisumbua. Kwa hiyo nimeona niwapokee kwa style hiyo ya having dinner with them tonight, ili tuwe yani Arusha kama Arusha wajue kwamba mamisi wapo nyumbani.
Miss Kanda tayari umekwisha kamilika katika mikoa yote ambayo wewe unakwenda kudili nayo. Pengine kwa mikoa miwili ambayo imeongezeka baada ya ile awali ambayo tulifanya interview. Hii hao warembo unawatazamaje?
Warembo ni wazuri katika mkoa wa Tanga, tumeona warembo ni wazuri, na huu mkoa wa Manyara pia tunaona pia ni warembo ni wazuri, kwa sababu hatujaona kitu kipya. Warembo ni wale wale wazuri, kwa sababu most of them wanatoka kwenye college.
Tarehe 20 tuna dina pamoja na warembo wote wa Miss Kanda.
Asa?
Na tunatamani pengine kujua nyinyi kama Kismaty Media, wewe kama mkurugenzi, utaratibu gani ambao umeweza kuufanya ili kuhakikisha kwamba watu wengine pengine nao wanahudhuria katika dina hii?
Yeah. Hii dina ni ya kila mmoja ambaye anaweza kufika sehemu pale. Kwa sababu pale ni Simon Hotel ameamua kuandaa dina. Amesema tu mimi nitafanya sponsor lakini lazima niwaandalie kitu chochote. Yaani tufanye kama kaburudani kadogo. Ndio maana tumewatangazia kwenye social media kwamba kila mmoja anatakiwa aje. Sababu 40,000 jamani, yani kwa hoteli ya kitalii kama ile ni yani kama bure. Kupata chakula, kinywaji na matunda ni very easy. Kwa hiyo tunawakaribisha watu wote wa mkoa wa Arusha na watu ambao watanisikia sasa hivi ndio wamekuja waelewe kwamba tarehe 20 pale Simon Hotel hapatoshi. Kutakuwa na vibe nzuri, kutakuwa na karaoke, watoto watafanya catwalk na tunawapokea kwa manjonjo hivyo. Na tutakuja tena kuelezea tarehe 23 tutafanya event tena, kwa sababu lazima tufanye pre-event, tuite waandishi wa habari, tufanye press, tuseme sasa tarehe yetu ni lini na msanii gani anakuja na venue iko wapi, watoto watafanya nini na nini, activities za jamii, kila kitu tutaeleza tarehe 23.
Pengine sasa namna gani ambavyo watu wanaweza kupata tiketi zao kwa ajili ya shughuli hii?
Sasa hivi tiketi tunauza pale ofisini. Mtu aje pale ofisini aulize Kismaty Media Company Furniture Collection pale kwa Said Kondo Kaloleni.
Yeah.
Yeah.
Muda umesogea. Leo tarehe 18, bado siku kadhaa tu kwenda kwenye mashindano haya ya Miss Kanda.
Kabisa.
Pengine wadau, mwitikio wa wadau ukoje kwa upande wako kama mkurugenzi?
Yaani mchukua wadau, ndio nakwambia tulikuwa tunatamani yani hawa Miss Manyara wamalize lini. Yaani watu wanasema jamani, yani mimi nataka tu yani Miss Northern itafika tarehe ngapi? Waliomaliza Kilimanjaro, waliomaliza Tanga, watu wanatusumbua sana. Ni lini? Kila mmoja anapiga simu anauliza tarehe. Kwa hiyo wadau ni wengi, wengi wanapenda, wanataka ni hiyo siku ifike ili waweze kuja kuangalia warembo wao.
Kutoa fursa hii za kuweza pengine kuambia makampuni mengine na wao
Of course tunashukuru makampuni waliojitokeza mpaka sasa hivi, kweli mwitikio ni mzuri ambapo wamejifunza mwaka jana. Makampuni ambao hawakujitokeza mwaka jana wamejitokeza mwaka huu. Mtaona bana zetu kule barabarani tunaanza kuzitundika kuanzia kesho. Yaani weekend hii mtaziona. Mtaona jinsi gani makampuni ambao wameitikia kazi hii. Na kwa hiyo yule mkampuni ambayo bado mpaka sasa hivi hajafanya sponsor, atupigie simu kwa 0752 62 47. Bado tunapokea mpaka tarehe 19.
mpaka tarehe 19.
Yeah. Ndio.
Pengine watu wa Arusha wanapenda sana burudani, na mwaka jana ilikuwa burudani fulani nzuri sana ya Nandy, mtoto akiwaimbia imbia watu pale, waheshimiwa kwa tabasamu tu.
Kabisa. Yeah.
Pengine mwaka huu kipi ambacho unawaahidi?
Mwaka huu siwaahidi. Mpaka sasa hivi mtaona kwenye mabano Profesa Jay, yule baba wala baba. Mbunge wa wanyama na binadamu ndo anaingia siku hiyo, atachafua Arusha nzima.
Yeah.
Alafu kingine kwamba kutakuwa na comments na kutakuwa na wasanii wadogo wadogo ambao wanafagia ile fagia carpet.
Naam.
Na kutakuwa pia na special appearance, watakuwa ni wakubwa mbalimbali, yani wenye sifa zao. Viongozi wengine walikuwa modo Marekani, wengine walikuwa Big Brother, wengine ni wasanii wetu ambao tunawajua hapa hapa ndani. Hata majaji, tumepata majaji ambao pia ni watu ambao wana heading zao nzuri. Kwa hiyo yani msikose. Tumeandalia watu maarufu, mtakuja kuwaona, mtakuja kumjua huyu ndo Professor Jay, mtakuja kumjua huyu ndo comedy fulani, mtakuja kumjua huyu special pia ndo Big Brother alikuwepo. Kila yani tuseme show nzima imepambwa na viongozi mbalimbali, masuperstar, wasanii hivyo. Yeah.
Of course tulikuwa tuna mkurugenzi wa Kismat Media ambao ni waandaaji wa Miss Kanda. Amezungumza mengi sana kuhusiana na event ambayo itafanyika tarehe 20 pamoja na tarehe 21. Tulikuwa na mkurugenzi wa A Spa. So cha msingi ni hivi, wewe mkazi wa Arusha, habari ukipata unafikishia na mwingine. Tarehe 27 pale Naura Spring kinachafuka sana, warembo kutoka mikoa minne: Manyara, Tanga, Kilimanjaro na A-Town, au sio bana?
4, Tanga, Kilimanjaro na hapa Arusha.
Nadhani unaelewa warembo wake wanakuaga vipi.
Yeah. Kabisa.
Habari hii tunamwachia Mary Kismati pamoja na majaji kuweza kuamua, au sio bana eh?
Pamoja na Profesa Jay.
Profesa Jay, unajua mnamfahamu vizuri, akiambia hapo vipi, hapo sawa, au sio bana?
Hapo kwa wabunge na wanyama.
Cha msingi na tena wanyama wengi sana A-Town, kwa hiyo hakuna ambacho kinaharibika. Mimi na wewe tukutane tarehe 27, burudani ni kama zote, cha msingi tu tukutane. Kiingilio cha chini kwa shilingi 10,000 kama kawaida. Kwa VIP nadhani mnakuwa mnaelewa, sio bana?
VVIP ni 50,000 na VIP ya kawaida 20,000.
50,000,
Kwa watu wa kawaida wapendwa wetu wa Vibe ambao watakuja mashabiki wa Profesa Jay 10,000 jamani.
20,000. Yeah, 10,000 tu.
Maana najua ni wengi. Mwaka jana mlinifurahisha na mwaka huu jamani mnifurahishe tena. Asanteni.
Yaani nikifanya calculation zangu kuanzia leo jero jero au bukubuku, unapata hela ya kunywa vinywaji fulani fulani pale ndani.
Umeona eh?
Tukutane tarehe 27 Naura Spring.
Yeah.
Mary Kismat Media wako tayari kwa ajili ya Miss Kanda.
Kingine VIP tutaweka cocktail free na bites.
Sasa inashindikana nini? Nasemaje? Tukutane.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.